Na ndio maana Roho Mtakatifu anamwambia Paulo, usiende, vifungo na dhiki vinakungoja, usiende. Angalia kidume kikagoma, alafu akateremka wakati safari imeanza, akafika mbele, anakutana na wanawake saba mabikira, wanamwambia Paulo, usishuke kwenda Yerusalemu kwa sababu tumeonyeshwa usiku ya kwamba kuna mateso utayapitia. Can you imagine? Roho Mtakatifu amemwonya, anateremka, anafika mbele, anakutana. Mungu amemwandalia watu. Mungu akikupenda anakufuatilia. Mungu akikupenda atakuletea hata wapagani watakuonya na kuombea kwa Yesu aliye hai, usije ukampoteza Bwana. Na ndio maana nimekwambia kuna watu walikuwa Mungu anajifunua kwao, Mungu anajifunua kwenye huduma zao, leo hajifunui kwa sababu Bwana alipokuwa na waonya walikataa, walikemewa, wakakataa. Juzi nilikwambia usije ukaomba Mungu akaongea nawe kwa mifano. Mathayo 13:13 anasema anaongea nao kwa mifano, kwa sababu wakisikia hawasikii, wakitazama hawaoni. Nikakwambia nenda kamuulize Yona, Mungu alipoamua kuongea naye kwa mfano, siku 3 kwenye tumbo la samaki. Mungu akiamua kuongea kwa mifano, Mungu ni mbaya, Mungu ni katili. Achanaga na lile neno, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma. Mungu akiamua kukunyosha kwa mifano, wewe Paulo, mshipi wa Paulo akajifunga mikono yake na miguu yake, hapo akasema asikaje mtu mwenye huu mshipi niliyojifunga akifika Yerusalemu ndivyo atakavyofanyiwa. Kuna watu Mungu alikuwa anajifunua kwenu, ila vichwa vyenu ngumu, mawe. Yaani mna kiroho, mna kiroho kumzidi hata Mungu. Wangapi mnanielewa ninachoongea?
Amen.
Wakristo wengi hawapendi injili kama hizi. Wanapenda injili rojo rojo. Mimi sio wa rojo rojo, level yangu sio ya rojo rojo. Mimi ni kukupa hii mkate mgumu mgumu, lakini ukusaidie. Kuna mengine ukionywa na Mungu alivyo ajabu, anaweza akamtumia mtoto mdogo kwako akakuonya, akakukaribia. Anaweza kumtumia aliyeokoka jana akakuonya na kuombea kwa Yesu aliye hai, ili usipoteze Bwana. Usiyakatae maonyo. Usiyakatae maonyo, na anayekuonya usimwangalie sura yake, usiangalie kipato chake, angalia sauti ya Mungu inasema nini. Unaweza ukawa mchungaji na bakora, unaweza kuwa mtume, unaweza kuwa nabii, ukaonywa na mshirika. Usiseme unajua nimekaa kwenye wokovu miaka mingi, nimetembea na Mungu miaka mingi, wewe ni mchanga. My friend, Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Mungu hayuko hivyo. Mungu anaweza kumtumia mchanga. Mungu hapangiwi. Mungu alitumia punda asiyeongea. Alimtumia punda ambaye haliwi. Sijui kama kabila lenu mnakulaga punda. Punda ni mchafu, kazi yake ni kuchota maji na